Mara kadhaa viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wamekuwa wakisikika kusema nia yao ya kwamba kila Mzanzibari hapa visiwani Zanzibar atahakikishiwa kwamba atakuwa na bima ya afya ambayo ni ya serikali. Lakini siku ya leo Waziri wa Fedha visiwani Zanzibar amekuja na mpango mwingine ambao unaotarajiwa kuanza tarehe mosi mwezi Septemba. Mpango ambao utahakikisha kwamba kila mtalii anaingia visiwani Zanzibar atakuwa na bima ya lazima, bima ambayo itakaweza kumsaidia pale ambapo atakapopata majanga yoyote. Na bima hiyo itakuwa na machaguo endapo mtalii huyo au mgeni huyo atataka kutibiwa ndani ya Zanzibar, nje ya Zanzibar ama nchini kwao wanapotokea. Bima hiyo ya serikali itakuwa inasaidia kwenye matatizo haya, kama hapa Waziri wa Fedha Mheshimiwa Saada Mkuya anavyoanza kuzungumzia.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua ije na inbound travel insurance, bima ya wasafiri wanaokuja hapa Zanzibar, wageni ambao wanakuja Zanzibar, ambao watakuwemo watalii na wageni wengine mbalimbali ambao sio raia wa Tanzania. Excuse me, kuna mdudu ananikera kweli. Unaona, ambao wanaingia hapa Zanzibar. Sasa tutakuwa na hiyo inbound travel insurance ambayo itaanza mwezi wa 9 tarehe 1, na kwa sasa hivi tunaendelea na michakato ili kuona kwamba haya mambo yote tunayaweka vizuri ili tutakapoanza kuitekeleza basi kusiwe na changamoto yoyote. Lakini kwa taarifa kwamba hii itakuwa ni tayari ni ya kisheria, itakuwa ni mandatory, yani tunasema itakuwa ni ya lazima. Unapotoka huko, anatoka, yani mgeni anapotoka huko, anapotoka kabla hajapanda ndege, wakati wa either check in pale, pamoja anapo check in passport yake, anapo check in tiketi yake, tutahakikisha kwamba, yani tunataka tuhakikishe kwamba vile vile anachekiwa kama tayari kama anakuja Zanzibar atakuwa na hiyo inbound travel insurance. Kwa hiyo hii itakuwa ni sehemu ya ulazima wake kama anakuja Zanzibar. Na benefits zake zipo nyingi kama vile ambavyo nimeanza kuzieleza, lakini vile vile zitaelezewa na wenzetu. Na bima hii itakuwa inasimamiwa na Zanzibar Insurance Corporation kwa hapa, lakini tuna mashirikiano na international vile vile insurers ambao wanataka kuhakikisha kwamba na wao wanaifanya Zanzibar kiwe ni kituo salama ambacho facilities zote zinakuwa zinapatikana. Tujue kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 kwamba Zanzibar sasa kutakuwa kuna hiyo huduma ambayo imeanza kutolewa. Na hili sio jambo geni. Inawezekana likawa jambo geni kwa Zanzibar, lakini si jambo geni kwa dunia. Almost tunapokwenda nchi nyingi sasa hivi unalipia hiyo in case kwamba umepata changamoto yoyote, basi inategemea ile bima yako itakuwa ina cover maeneo gani, na itakuwa kuna inakuwa inawasaidia wasafiri na wageni ambao wanaingia katika ile nchi.
Ya kwanza ina cover medical expenses in case of emergencies na including hizi pandemic na epidemic issues. Inaweza ikatokezea scenario kama COVID au maradhi mengine ya mlipuko ikawataka wageni waweze kuwekwa quarantine na vitu vingine. So the expenses ambazo mgeni alitakiwa au was supposed to pay zitakuwa covered under insurance. Kwa hakutakuwa na extra payment kwa mgeni in case atagundulikana kuna hii tatizo. Lakini in case kuna medical evacuation, hapa nataka to clear the air kwamba suppose imetokezea ajali, lakini for the current situation ya visiwa vyetu hatuwezi kumaccommodate. The insurance ambayo atakuwa nayo, basi atapata uwezo wa kufanyiwa transfer kwenye hospitali yoyote duniani kwa mujibu wa ile cover anayo. Kwa hiyo it doesn't limit kwamba lazima atibiwe Tanzania au it doesn't limit lazima atibiwe Zanzibar. Ikiwa matibabu yake yanahitajika kuwa Nairobi, basi atafanyiwa medical evacuation mpaka Nairobi kwa ajili ya matibabu. Anatakiwa kufanyiwa matibabu, anasisitiza arudishwe nchini kwao, let's say Madrid, Spain, wapi, basi insurance itacover the expenses ya kumsafirisha yeye na kumpeleka katika nchi anayotakiwa kwenda kutibiwa. Kwa it doesn't limit lazima atibiwe Zanzibar. Kwa ile hofu ya kuwa sisi matibabu yetu kidogo hayako vizuri, tutaiondoa. Secondly, pia ina cover extension the stay kwa beneficiary. Suppose mimi nimepata tatizo while nipo Zanzibar ambapo ni mgeni, lakini nimekuja kama mwenyewe, I came alone.
Sasa natakiwa mtu ambaye atani assist kuweza kunihudumia while napata yale matibabu. Sasa zile kosti za kumsafirisha mtu from air ticketing pamoja na accommodation ndani ya siku 14 will be covered under insurance policies ambayo itatolewa.